Hii leo tarehe 11 Oktoba, ulimwengu unaadhimisha siku ya mtoto wa kike chini ya kauli mbiu ya kuwa pamoja naye ili kumpa stadi msichana. Lengo ni kuwaondolea wasichana unyanyapaa na kuwapa matumaini na ari mpya ili waweze kutumia fursa zilizoko katika elimu, mafunzo na shughuli za kiuchumi bila kubaguliwa na kuendelea kutumikishwa kazi zinazowakwaza kimawazo. Kwa namna hii wanaweza kujitegemea na kuwa walezi bora wa vizazi vijavyo pale dunia inaposhughulikia changamoto kadhaa zinazowakumba.
Basically, we as girls, we face many challenges. It doesn't matter whether you're rich, poor, or even coming from a different society. Basically, what we need to do is educate parents about the girl child. Girl child are not considered to be the main aim of development.
Wavulana pia wanahimizwa kuwasaidia wenzao wa kike kufanikisha ndoto zao badala ya kuwa vyanzo vya kuwavunja moyo na kuwachukulia kuwa hawana umuhimu kwao.
Through teamwork, we as the boys, we should help our sisters, because if we don't help them, who will help them? We are the ones closest to them apart from their parents. We are the ones who they can talk to and we can help them with their problems. When they're in their periods, we should be with them. When they're having problems, we should be with them. We should fight for their rights.
Kulingana na takwimu za Umoja Mataifa, zaidi ya wasichana milioni 600 watashiriki ajira mwongo ujao. Asilimia 90 kati ya hao watakuwa wale kutoka mataifa ya dunia ya tatu ambao kazi watakazofanya ni zile za vibarua zisizo rasmi. Kazi hizi ni za malipo duni, huku akifanya kazi katika mazingira ya kunyanyaswa kwa namna mbalimbali. Ni kwa ajili hii ndipo wanajamii wanahimizwa kuwaandaa vyema wasichana ili wanufaike ipasavyo katika ulimwengu wa kazi.